Yako masomo mengi ambayo nimefundisha na kuzungumza kuhusu ukatili au kukatiliana, magomvi na ukatili na unyanyasaji ulioko katika ndoa pamoja na mahusiano. Nimeulizwa maswali mengi kuhusu hiyo, na wengine wakionyesha hii ni ukatili, huu sio ukatili, ipi kati ya hivi vitu gani ni ukatili. Nimeamua kuja na somo hili la kukupa aina mbili za ukatili kwenye mahusiano na ndoa. Ni vizuri ufahamu hizi aina ili uweze kutofautisha ni eneo gani sio ukatili na vitu gani sio ukatili. Na kuna vitu vingine vinafanyika watu wengi hawajui kwamba ni ukatili, lakini viko kwenye kundi la ukatili. Lakini viko kwenye aina gani? Hapa ndio nimekuja kukwambia. Tuna aina mbili za ukatili kwenye mahusiano na ndoa. Aina ya kwanza tunaita physical aggression au physical abuse, ukatili wa kimwili. Ili ujue kwamba huu ni ukatili wa kimwili, una uwezo wa kuona katika aina zifuatazo: vipigo, kusukumwa, kuchomwa na kitu, kutobolewa na kitu, kumfunga mtu na kitu, kumbaka. Huu ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili intention yake ni kuumiza mwili wako, ngozi yako, mifupa yako. Mwili wako unaumizwa kwa namna moja au nyingine. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni ukatili wa kisaikolojia, psychological aggression au psychological abuse. Sasa psychological abuse iko kwenye maeneo yafuatayo, na hivi vitu vikifanywa kwako, wewe ni mume au wewe ni mke au wewe ni mtoto, fahamu umefanyiwa ukatili wa kisaikolojia. Na bahati mbaya watu wengi wanajua abuse au ukatili ni ule tu wa mwili, na ndio maana kesi nyingi zinazoripotiwa ni kampiga, kambaka, kamkatili, kamuumiza. Lakini psychological abuse haitajwi, na ndio ina madhara makubwa na endelevu kwenye maisha ya mtu kuliko hata physical abuse. Psychological abuse au ukatili wa kisaikolojia una vitu vifuatavyo: vitisho, mikwara, kashfa, kejeli, kushushiana hadhi, matusi, makatazo mazito, nikikuona, nikikukamata, nikikushika, nitakufanya hivi, masharti magumu, hakuna kutoka, ukirudi rudi saa fulani, usitoke mpaka, masharti yanapokuwa magumu, strong control zikizidi, mipaka mikali, unawekewa mipaka mikali, yani ujeuki, ufanye hivi, ni mipaka, hutaki kuongea na mtu. Mama moja akaniambia, mume wake ananiambia kila nikija huo umeandika karatasi isiyopungua 3, umefanya nini kuanzia nilivyoondoka mpaka nimerudi, ulienda wapi, uliongea na nani, nani alikuja, ulifanya nini, kwa maandishi. Kwa hiyo kila siku jamaa akija anakagua yale maandishi. Hiyo ni strong control, wivu wa kupindukia, ufuatiliaji mkali na wa kutisha ambao unaonyesha wivu mkubwa. Hiyo yote ni psychological abuse au ukatili wa kisaikolojia. Usifikiri ni kupendwa. Wadada wengi na wamama wengi wana misconceive, wanafikiri kwamba hiyo ni nini, ni kupendwa. Huko siko kupendwa, huo ni unyanyasaji. Sasa kwa nini mtu wa hivi anafanya unyanyasaji, whether wa mwili au wa kisaikolojia? Ni kwa sababu nia yake ni moja tu, kukupokonya uhuru wako. Nia yako ni moja, yake moja tu, kukunyang'anya uhuru wako na kukulazimisha kufanya kitu ambacho hupendi kukifanya, hutamani kukifanya, huna furaha ya kukifanya. Ndiyo nia yake, whether anafanya physically au psychologically, nia yake ndiyo hii. Naomba nikuambie, ukiwa kwenye mahusiano yenye ukatili wa aina yoyote, sio afya kwa ajili yako. Jifikirie kuondoka kwenye mahusiano hayo. Na kumbuka, tafuta topic ambayo nimezungumza kuhusu unatokaje kwenye maeneo au mahusiano yenye ukatili. Nikakupa njia 3 za kutoka. Tafuta hilo somo, litakusaidia. Naitwa Dr. Chris Mauki.